Lamu Mashariki wamefanya maandamano wakilalamika kwamba baadhi ya majina yao hayapo kwenye orodha ya fidia ya wavuvi wa Lamu wanaostahili kulipwa ridhaa baada ya kuathirika na ujenzi wa bandari ya Lamu. Mwanahabari wetu Rahma Rashid ana taarifa hiyo kwa kina.
Punde tu baada ya mchakato wa kuwalipa ridhaa wavuvi 4700 walioathirika na ujenzi wa bandari ya Lamu kung'oa nanga, wavuvi zaidi ya 300 waliokuwa wamejisajili kupata fedha hizo katika kijiji cha Mbwajumwali wamedai kuwa majina yao hayapo kwenye orodha.
Nilisaini wavuvi 300 na leo kwa saa hii ndo nashangaa wanakuja wavuvi 150. Ni sasa sijui ilifanya vipi mpaka wavuvi wakapunguzwa hapa Mbwajumwali kuanzia 300 mpaka wakaja 150. Hiyo masikitiko sana.
Kuna watu wako Amerika na majina wako hapa. Kwa nini Zakaria Mbaruku ni mvuvi na amevua, kwa nini jina lake siweko? Kwa hivyo mimi naomba KPA haya majina yote yastopishwe, iandikwe upya.
Nimefanya kazi ya uvuvi sasa nimepata miaka 35. Majina nimepeka na kila kitu. Ama jina amekuja jina langu sikuliona hapo ndani yake katika dhulumi. Tangu ni mtoto mpaka nimekuwa mzee sasa nywele nyeupe hizi.
Ni zaidi ya miaka 10 sasa tangu wavuvi wa Lamu kutoa ardhi yao ya bahari ili kujengwa bandari, wakiwa na matarajio watapewa ridhaa.
Twaliko twataka hii pesa tupate kufanyia biashara, tujinyue katika maisha yetu ya jamii ya kizazi cha nyuma kitakachokuja. Sasa leo tumetolewa kama ambao sisi si wavuvi, na sisi ndio wavuvi wakubwa walioandikwa ni watu, hata wengine hawako Kenya.
Mimi na mashua yangu ile pale imelala, haina pale pa kulekea. Ikienda poti ni matatizo, ndio mategemeo yetu makubwa na ndio uvuvi wetu mkubwa poti tunapotegemea kuvua. Sasa hii hatuna ruhusa. Sasa hii aliko tumetumainio pesa, at least tuangalie njia badala tuweze kuifanya. Naomba serikali, wabunge, gavana, mbunge, viongozi wenginewe, rais wetu atuangazie mambo kama haya, aturudishe nasi haki yetu.
Ni fedha ambazo wamekuwa wakizitarajia kwa takriban miaka 10 sasa ili kupata mbadala wa kujitegemea baada ya maeneo yao kutwaliwa na kujengwa bandari ya Lamu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Taarifa nyingine zinaarifu kwamba watu 7